Harakati za Bongo.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royal kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royal kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royal ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumeweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu, na tumeitangaza mapema siku 5-6 kabla ya mechi kumfanya kila mtu aweze kuja uwanjani. Na safari hii hatutaki mtu uje tu uwanjani. Kama nilivyosema, nguvu yetu ni mashabiki. Tunataka uje, kama huna jezi tumia scarf, kitambaa, bendera. Tunataka reds and white ndani ya uwanja wa Taifa Jumamosi. Sisi hatuna mbinu za kumulikana matochi wala kufanya nini. Si mbinu zetu ni kuhanikiza, kushangilia. Na wiki hii nadhani by Jumatano nitakutana na vikundi vyote vya hamasa hapa kuweka mikakati ya pamoja namna ya kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa pale uwanjani. Afisa habari wa Simba kazi yake sio kusoma press release. Afisa habari wa Simba kazi yake pamoja na kutoa taarifa ni kuhamasisha klabu ya Simba ijaze mashabiki uwanjani na kutengeneza mashabiki wapya. Ndiyo kazi ambayo tumejipa sisi idara yetu. Hatukae kazi yetu kusoma taarifa tu, hapana. Simba ni klabu kubwa sana, ni klabu ya watu hii. Kwa hiyo tunawaomba tujaze uwanja, tuhanikize, tushangilie. Mzunguko kule pamoja na Orange tumeweka shilingi 3,000. Kiingilio rafiki kabisa. VIP B 10,000, 10,000 T shillings. VIP A 20,000. Lakini tutakuwa na zile platinums tickets kama ilivyokuwa mechi na Soura, zile ambazo ukikata unachukuliwa kutoka Serena na luxury bus, mbele kunakuwa na escort ya polisi, unapata soft drinks pale uwanjani na unarudishwa mpaka Serena, plus jezi, si ndio Belinda? Na jezi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na tickets za aina nne. Kwa sisi mkululu 3,000. Kwa nyie mabwana wakubwa zipo za 10,000 na 20,000. Lakini zipo wale wakubwa zetu kabisa za laki laki. Na tutatoa kuanzia leo, manake hakuna habari nyingine. Mimi nina uwezo wa kubadilisha mazungumzo ya nchi nikaleta huku. Nahamisha mazungumzo watu wote tuelekee Jumamosi. Hakuna story nyingine yoyote, hakuna. Labda afe mtu mkubwa. Nchi nzima tunaelekea huku. Taifa, wiki hii yote hakuna story nyingine yoyote. Story ni moja tu. Nchi lazima ihame. Ili unajua, lazima uihype mechi mpaka kila Mtanzania aone kuna kitu kinafanyika weekend. Ndio tunachotaka tuipeleke hii mechi. Ukishafanya hivyo hawatoki wale. Taifa hatoki mtu. Hatuwezi kuifanya mechi nyepesi. Hii ni finali yetu. Sisi wote mnafahamu. Target ilikuwa ni kucheza group stage.
Lakini tumelifikia ile target. Tunaona zipo chances za kwenda quarter final. Lazima tutumie nguvu zote, tutumie maarifa yote. Narudia, Vita ni timu nzuri. Nimeangalia juzi mechi zote mbili, wazuri sana. Wanacheza vizuri, second half wanacheza vizuri sana. Na walitufunga goli 5, tunajua hilo. Lakini hata Al Ahly walitufunga goli 5, tukaja tukawabidua hapa. Pale kwa Mzee Mkapa pale kwenye Champions League kutoka lazima uje na mizinga tu na vifaru. Lakini ili tushinde mechi hiyo, narudia, ni fans 60,000 wahanikize. Lazima tuimbe, lazima tucheze, lazima tushangilie, lazima tuwazomee Wakongo. Tukifanya hivyo, mzee, ile wale Soura walikuja hapa, wanaona ile watu 60,000 wanaanza kupiga selfie na washabiki. Hawajai kuona, hawajai kucheza pale watu 60,000. Wakala tatu hapo.
Harakati za Bongo.
Yo.